Msingi. Shirika hilo pia limejitetea kwamba limekuwa likiendesha shughuli zake kinyume cha sheria, kama anavyoarifu Nicholas Wambua.
Mwanzo ilikuwa wakfu wa Kalonzo Musyoka. Evans Kidero Foundation pia ikajipata taabani na bodi ya kudhibiti mashirika yasiyo ya serikali. Shirika la Rosemary Odinga, mwanawe kiongozi wa NASA Raila Odinga, halikusazwa.
Uhuru wetu wa Kenya.
Na sasa shirika la kutetea haki za kibinadamu KHRC.
Fazul Mohammed is the quintessential attention seeker. He can't do without attention for even 1 minute, and he creates ways of finding attention every time.
Kupitia kwa barua ambayo KHRC wanadai hawajipokea, mkurugenzi mkuu wa bodi ya kudhibiti mashirika yasiyo ya serikali Mohamed Fazul anadai KHRC inaendesha akaunti haramu. Vivyo hivyo, inadaiwa kuwa shirika hilo ambalo limewahi kuongozwa na jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga na kuhusishwa na msomi mwenye utata Profesa Makau Mutua limekuwa likikwepa kodi.
This is the third time Fazul is attacking us. The first time it was in 2015. Each time the attack is a replica of the previous one. There's nothing new he has said that he hasn't said before.
Shirika la KHRC pia linadai licha madai yote aliyotoa Fazul hajatoa ushahidi wowote, huku wakikana madai eti shirika hilo lina wafanyikazi wa mataifa ya kigeni. Wadadisi wa sheria wanadai kuwa sheria anayotumia Fazul ilifutiliwa mbali zamani.
Ombudsman, EACC, or the commission, everybody has said this man is fraudulent. Then you ask us questions based upon a fake person. How?
Fazul is an easily excitable chap who thrives on personally created controversies.
Mashirika manane ya kutetea haki za kibinadamu likiwemo shirika la KHRC chini ya mwavuli wa Kura Yangu Sauti Yangu yanakutana kila siku. Lengo kuu huenda ikawa ni kuwasilisha rufaa mahakamani kuhusiana na uchaguzi. Wanadai huenda ni jambo ambalo limekasirisha serikali, na kwa hilo shirika la AfriCOG pia limatatani. Fazul Mohammed anasema shirika hilo halina leseni. Anaelekeza kwamba lifungwe mara moja.
Here we are being told to go to court, and then those people who may go to court are being deregistered. Are they serious about this or not?
Ikiwa shirika la kupigania haki za kibinadamu
This is KTN News.
yangu na ambayo bila shaka yalikuwa imepania kuwasilisha rufaa kuhusiana na uchaguzi uliopita, basi wanaamini kwamba Fazul Mohammed anaucheza mchezo wa siasa chafu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameshutumu bodi ya serikali kwa kufutilia mbali leseni ya baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali, akisisitiza kuwa hizo ni hujuma. Atwoli amesema mashirika hayo ni muhimu kupanda mbegu ya demokrasia nchini.